Wenye mamlaka na watawala, ili tuishi kwa nini? Kwa amani na utulivu katika utauwa wote na usahibu. Mstari wa 3 ni hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu. Kabla ya mambo yote, Wakristo ni wajibu wetu kuwaombea hawa viongozi wetu wa serikali. Tufanye dua, tufanye sala, tufanye shukurani na maombezi kwa ajili yao. Tunapowaombea tunaendelea kuwakinga na mashambulizi ya yule mwovu. Tunaendelea kuwaombea Mungu aendelee kuwashika na mkono wake ili waendelee kutenda mema ambayo tunatarajia. Tuendelee kuwaombea, lakini pia na kuwatia moyo. Kazi ni nyingi, na hasa hasa kunapokuwa katika vyama vingi, unaweza kusikia wanashambuliwa kwa mambo mbalimbali. Ni lazima tuendelee kuwatia moyo sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuwalinda na kuwakinga na maneno mabaya ambayo yanaweza kuzungumzwa juu yao, kwamba wanapotokea watu wakasema vibaya, sisi tusimame tuambie ukweli kwamba hapana, mimi diwani ninamfahamu vizuri, haiwezekani akawa na mambo haya. Mimi mwenyekiti wetu ninamfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwakinge na mambo ambayo, maana kwenye vyama vingi watatafuta maneno popote pale ili baadaye mara nyingine ya uchaguzi wachaguliwa. Kwa hiyo wanatafuta yale mabaya tu, tuyasemeni na mazuri, kwamba tuya amplify, tuyainue yale mazuri wanayoyafanya watumishi wa Mungu hao. Na wajibu wetu wa mwisho ni kuwachagua wale wanaopigiwa kura, tuwapigie kura. Haleluya, haleluya. Sasa tuwapigie akina nani wengine? Kama watumishi wa Mungu hao wanaacha kazi zao, majukumu yao, wanakuja mpaka kanisani kumpokea askofu. Lazima kura zetu. Nisiwe mwanasiasa. Tuwaombee, tuendelee kuwainua mbele za Mungu. Na watu wa Mungu, ninaomba msaidizi wa askofu aje aombe, na Bwana awabariki sana.